Karibu kuitazama M15 TV. Pembeni yangu niko na Asukile. Bila shaka sura sio ngeni kwa wewe ambaye unatazama soka kwa muda mrefu au hata hivi karibuni. Bila shaka utakuwa unamfahamu vizuri kabisa. Nimepata wasaa wa kuzungumza naye hii leo. Utamsikia, tuko nayo mengi ya kuzungumza naye kupitia M15 TV. Kule kwenye YouTube channel yetu utapata kumsikia na kumtazama kwa uzuri kabisa. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian. Karibu tumsikie Asukile ana lipi la kutuambia hii leo, japokuwa yapo mengi kweli kweli. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Hongera kwanza.
Hongera nini?
Umependeza, umevaa viatu vizuri sana, mwenyewe uko vizuri.
Asante.
Hongera sana. Nywele zimekaa vizuri.
Kama kawaida. Na machomekeo.
Eh, kama kawaida yako. Eh, mchomekea ni.
Unapenda?
Yaani siku naomba nikija kufa siku moja nichomekee yani vizuri yani.
Yaani ukifa wako uchomekee.
Wakisahau tu yani uje unisaidie.
Nikusaidie. Nitafanya hivyo.
Wala kuna tabu.
Japokuwa bado sana. Huenda mimi nikatangulia. Hivi imeanza lini?
Ah, kwa sababu gani? Kwa sababu muda wa kuishi duniani uliobaki mimi ni mdogo kuliko ule nilioishi.
Ah, bwana wewe.
Kwa hiyo inawezekana tu
Hapana. Mimi sikubali.
wewe ni Mwenyezi Mungu.
Ah, mimi sio Mwenyezi Mungu wala sio Mwenyezi Mungu.
Eh. Unajua wewe ni kondoo wangu.
Lakini hujui.
Alafu mimi ni baba mchungaji.
Mimi najua kama baba mchungaji.
Sasa mimi wewe ni kondoo wangu ambao nakuchunga.
Umeona?
Sasa kama mimi nakuchunga wewe, kwa mimi najua kuliko wewe.
Umeona mimi? Naomba isiwe hivyo. Baba mchungaji, bwana umeanza muda haya machomekeo.
Yaani kweli kwa sababu napenda sana kuchomekea. Ni najua kijana sio nakimbia kidogo, mtu akivuta jezi tu inainuka unaonyesha tumbo lako ovyo. Kama baba mchungaji haipendezi. Unaona? Kwa hiyo ukichomekea kidogo hata mtu akivuta shangabe inaishia njiani yani. Kwa uonyeshe maungo yako yale muhimu.
Kwa hiyo unakuwa unakaza mkanda hapo. Ah.
Ya, kwa ndio hivyo ndio maana chomekea.
Ndio maana ya kufanya hivyo.
Ustaarabu. Ya.
Mimi nataka kufahamu yani hii ya kwanza kuchomekea ni toka umeanza kucheza mpira kabisa, yani na ukiingia unafanya hivyo au?
Yaani hata nikikuonyesha picha ambayo nimepiga mwaka 1996 7 umitashumta, utaona nimechomekea afu nimevaa hivi hivi. Afu chini nimevaa laba. Ya, kwa so kesi kwangu kuchomekea.
Kwa hiyo swala la kuchomekea ukiliona au Asukile huyu hapa.
Yaani hilo lisikupe shida. Unaona, kuchomekea pate tabu.
Alikujaga mchezaji wa Yanga mmoja alikuwa anachomekea sana, wakasema kuna namna fulani
Kama mnavyojua nyewe waandishi wa habari mnashobekea vya nje. Kwa hiyo wala sio kesi sana, wengi waandishi wa habari
ila nao lilikupata.
si unajua naangalia, unajua sasa hivi si unajua kitu kiko huru, kila kitu kiko wazi mitandaoni kinaonekana. Kelele zote wewe usipate tabu kwenda kokote, wewe kaa tu ndani bando lako utaifaidi Tanzania nzima ilivyo yani na umbea wake.
Wewe unawajua vizuri.
Ehe.
Hawakusumbua.
Kwa hiyo wala nisumbui. Kwa hiyo kuja amechomekea lakini amenikuta hapa ni baba mchungaji. Anachomekea kama kawaida. Ya.
Kaenda yeye sana wakasema kama kuna baba mchungaji ameanza kuchomekea enzi hizo.
Kaenda sasa, unajua amechezea Yanga, unatimia wananchi hizo, unaona timu za watu, kwa hiyo kawaida yao. Unaona, kwa hiyo wala ikunipa tabu, lakini najua amenikuta kwenye ligi. Ya.
Sawa. Baba mchungaji bwana, ulipata nafasi jana ya kwenda kushuhudia Taifa Stars pale Benjamin Mkapa?
Hapana, sitaki unafiki kwa sababu mimi ni baba mchungaji, sikwenda kuangalia mpira. Ya.
Lakini ulitazama labda pengine chochote.
Lakini niliufuatilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Ya.
Tumefuzu bwana AFCON.
Ya, tumefuzu vizuri sana. Nawapongeza wachezaji, nalipongeza kama taifa na kupongeza hata wewe pia kwa sababu najua kamoyo kako kalikuwa kanaombea ushinde ili uende ukapate habari zako na wewe kidogo.
Ndio kweli nilikuwemo bwana kwenye historia hiyo.
Kwa hiyo umo. Hongera sana na wewe pia kwa sababu ni Mtanzania, hata kama kwenu ni huko lakini ni Mtanzania.
Bwana, lakini Taifa Stars ushawahi kupata nafasi ya kucheza nini? Experience yoyote ambayo una
Hapana, sijawahi cheza timu ya taifa na sijawahi itwa timu ya taifa na labda beach soka ndio nimeitwa. Ya, lakini timu ya taifa ya mpira wa miguu sijapata nafasi kwa sababu huku kuna wachezaji wengi, wale walioitwa wanatuwakilisha vizuri. Kwa hiyo sio kesi, sio lazima mimi niwakilishe. Kwa wale watuwakilisha wanafanya vizuri, wakishinda wao tumeshinda na sisi, wakifungwa wao na sisi tumefungwa, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Ya,
kutoka umeanza kucheza mpira hata mara moja hujawahi kutumikia timu ya taifa.
sijawahi tumikia timu ya taifa. Ya.
Lakini ni faraja kiasi gani kwa wale ambao wanapata nafasi labda kwenda kutumikia timu ya taifa, na pengine leo ulikuwa unatamani siku moja ungepata nafasi hiyo,
Ya kila mmoja anatamani kuitumikia timu ya taifa, lakini sasa haiwezekani. Sawa? Haiwezekani. Ni sawa na vile kila mmoja mchezaji anatamani kucheza katika timu, katika wachezaji 11. Lakini haiwezekani, anatakiwa acheze wachezaji 11, sio zaidi ya 11. Unaona? Kwa timu ya taifa inajumuisha yani ukisema timu ya taifa ina maana Tanzania nzima. Unaona? Kwa wale wanaoitwa kutuwakilisha enough, inatosha. Unaona?
ulikuwa unaridhika kabisa yani labda,
Kiroho safi. Kwa sababu wakifungwa na mimi nimefungwa.
lakini kuna muda natamani mimi pale labda ningeitwa ningeenda kufanya kitu fulani,
Wakishinda wao na wao wamefunga. Hata utamani ndio haiwezekani. Utabaki kutamani hivyo hivyo. Ni kama saizi hivi natamani kucheza mpira lakini mwili unagoma. Ila akili natamani.
Mwili unagoma.
Mwili hautaki yani.
Asukile, ilikuwa ni ngumu kiasi gani wewe kukubali kwamba sasa hivi basi mimi niache kucheza mpira nifanye tu labda ukocha kama unavyofanya sasa hivi?
Mpaka saizi bado kama akili kama ikubali yani vile ujue.
Bali kuacha.
Yani kama kuacha yani, lakini mwili unasema hapana.
Ah bwana, mbona ningekuangalia bado mwili wa mazoezi kabisa.
Inatosha. Yani mwili wa mazoezi. Yeah, nabaki kufanyia kazi zingine.
Ilikuwaje sasa, au ilikuwa rahisi sana wewe kufanya tu maamuzi labda mimi niache?
Ya ilikuwa so rahisi, unaona? Lakini inakuja kwa sababu huwezi kushindana na wakati. Sawa. Unaona hapa ninavyoongea hapa. Tunaweza kukaa lakini giza likaingia tukakimbia sisi wenyewe. Lakini maneno yasiishe kuongea. Kwa muda ndio tufanyeje? Ndio tukimbiza. Sasa mimi nataka niende nikalale, mimi nimechoka sijui nini. Unaona? Kwa huwezi kushindana na muda. Muda ukifika wewe mwenyewe tu. Ni sawa na ule kuku aliyefunguliwa asubuhi lakini ikifika jioni mwenyewe anarudi ndani bila kufukuzwa na mtu yeyote.
Mimi nataka kujua tena ilikuwaje wewe ukafanya maamuzi, labda ilikuwa unaelekea kwenye nini ukasema mimi basi yani kesho ndio basi mimi nimeacha bwana.
Unajua kilichosababisha sana niache mpira nini?
Si zoezi kwa magumu.
Mazoezi. Yaani inafika wakati unajua mimi nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi. Lakini inafika wakati mwili unagoma mazoezi, hata lakini wakawa sema unacheza tu bila mazoezi. Mbona nisingeomba kustaafu? Ningeomba niendelee kucheza. Ningekuwa nafanya kidogo mazoezi kidogo tu yale naona naojisikia mimi, kwenda kucheza. Unaona? Na kwa sababu lazima ufanye yale programu ya mwalimu. Kwa lazima ndio ucheze. Hiyo kwa ni ngumu sana. Unajua kinachomstaafisha mchezaji ni mazoezi, sio kucheza ndani ya dakika 90.
Kwa kitu rahisi ni kipi sasa, mazoezi ama dakika 90 zenyewe?
Zile dakika 90 ni chache sana, lakini sio mazoezi.
Mazoezi yanachukua muda mrefu sana.
Mazoezi ni magumu kuliko mechi. Unaona? Kwa mimi na nimewahi muuliza mchezaji mmoja naye braza yangu Shadrack Nsajigwa, Fuso Mwandemele, kocha saizi, kocha mtaalamu, akaniambia yeye, wewe ndugu wangu, mimi mpira mbele yako kwa sababu ya mazoezi.
Yaani ameacha kwa sababu ya mazoezi. Na wewe umo umo.
Mazoezi. Yaani issue ni mazoezi. Unaona? Ndio ambayo inafanya mtu astaafu mpira. Huo ndio uhalisia. Lakini walikuwa wanasema anacheza kutokana na experience yako, unaenda tu unacheza. Hizo.
Ulipoambia sasa wenzio kama jamani mimi sasa hivi naacha, walichopokea?
Lakini mimi taratibu kuna watu wangu walikuwa wanaambia kana Jumanne Alfadhili mjomba, ila mimi da sasa kama inatosha hivi ndugu yangu, kama msimu wa mwisho huu. Subiri, sogeza sogeza. Katibu, ila mimi da mimi naona kama katibu, naona kama hii ya mwisho maji ya jioni, baba Jeni bye bye. Unaona, yani naona kama mwili hautaki hivi, mazoezi kama naona kama mateso hivi. Sasa kaa ukifikiria, fikiria kaona, kaangalia na viongozi ambao tulikuwa nao, tumecheza nao, nimekuwa nao, kwa najua kaona inatosha. Wakalipokea.
Na mechi yako kwenye ligi ilikuwa ni ipi kama unakumbuka?
Mechi yangu ya mwisho kwenye ligi ilikuwa na Azam. Ya.
Ugenini nyumbani?
Ilikuwa nyumbani. Kwa na Azam nafikiri niliassist ile mechi. Samson Mbangula akapata goli. Ya, tutoka 1-1 nafikiri ile mechi. Ndio mechi yangu kwa mwisho. Baada ya mechi hapo nikawa nimeumia nafikiri kuna sehemu moja jicho ile kwa Nilikuwa nimepasuka hapa. Kwa mechi zingine za mwisho zote sikumalizia, kwa nikaona hapa hapa bye.
Ondoka.
Kaondoka.
Kwa sasa hivi hapa PRISON ambacho unakifanya sasa kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, kile ambacho una base nacho sasa hivi,
Mimi ni mtunza vifaa wa timu. Yaani mtunza vifaa wa timu, kwa Kiswahili wanamuita kit manager. Kwa Kiingereza mtunza vifaa wa timu. Kwa ndo kazi yangu mimi saizi. Ndo nipo kwenye benchi pale, lakini nashukuru tunashirikiana vizuri, tuna ushirikiano kwa mkubwa sana. Na kuna vinafasi wanazidi kunifundisha na walimu niliokuwa nao kunipa uzoefu zaidi, kwa sababu kuna kitu wanaona ninacho ambacho naweza kikasaidia hata timu baadaye, hata wao wasipokuwepo.
yaani una enjoy kwenye nafasi ambayo
Yaani mama na enjoy. Yaani zaidi ya kawimbo kale ka Jux
Hem, piga hapo.
achana na nitakuimbia siku nyingine.
Bwana, kwa hiyo haufikirii kuwa mwalimu wa timu siku moja ufundishe timu?
Unajua sisi binadamu tunapanga kama unavyojua na vitu viwili. Kimoja unajua mimi kimoja ni nani?
Wewe una vitu viwili, baba mchungaji,
Ni baba mchungaji. Okay? Sasa kama baba mchungaji nafikiria vitu viwili. Je, niendelee kukuchunga kama wewe kondoo wangu kocha wa mpira? Sawa.
vitu ambavyo na unavipenda sasa hivyo viwili.
Vitu vyote navipenda. Unaona? Ehe. Kwa sasa hapo Mwenyezi Mungu kuna kipawa lazima atanipa. Kwa nenda na kipawa hiki hapa mwanangu. Kama kocha haya. Kama baba mchungaji haya. Kwa hiyo ndio maana nipo mfano vijuzi tumetoka kucheza kufanya kozi ya fitness. Ilikuwa inaitwa EPTS. Kwa nafanya pale Tanga. Nafanya ni vitu ambavyo unazidi kufanyaje kuongeza. Sasa hivi kujipanga kwenda kusoma leseni C, CAF leseni C. Kwa hiyo taratibu unaweza ukasomea vitu vyote ukawa mpaka na leseni A, lakini bado ukatoka kwenye ukocha ukawa mchungaji. Unaona? Kwa hiyo vitu vyote vivipo. Ni vitu ambavyo viko kichwani mwangu. Unaona? Ila ni kipi Mwenyezi Mungu atakwambia uende nacho, yeye ndiye anayekupangia. Yeah.
Nimesikia tulifungua kanisa, sijui za kweli, za kufungua kanisa za kweli kweli, nafikiri.
Yeah.
Sema tu baba mchungaji, yani ukweli kutoka moyoni mwako.
Unaponiita baba mchungaji, ujue nina mipango mingi sana. Unaona? Kwa hiyo nakukaribisha. Sasa mbona unataka kucheka?
Kanisa liko wapi? Mimi sicheki. Kanisa liko wapi?
Sasa ucheke hapo umenuna, eh?
Haya, nimefurahi.
Umefurahi.
Nikaribishe
Karibu, kanisa lipo.
Wapi?
Lipo kanisa, kuna kanisa lipo Mbeya huko liko Tukuyu. Na lipo kanisa.
Ambao umefungua wewe.
Yupo blaza yangu, kwa hiyo anaendelea na huduma pale. Wakati ananiendeleza mimi kunikuza kiroho.
Kanisa lina yaani baba mchungaji ipo mazoezini, kanisa lipo. Kanisa linaitwaje? Baba mchungaji, kanisa lako.
Hilo kanisa nitakutajia tu wakati fulani, nitakutajia wala usijali.
Tutajie. Lakini
Nitakutajia, nitakutumia na nauli uje.
natamani ndoto yako
Sasa kidogo usijali.
kusali. Haina shida, mimi nitakuja. Nishakubali kuwa kondoo.
Ya, kondoo maka wana mafuta amenona. Si unajua kondoo.
Bwana, mnaelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya JKT ndio ambao umewaleta hapa hii leo.
Ya.
Unazungumzaje lakini kuelekea kwenye mchezo huu?
Sema kweli ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana. Ni mechi ambayo ni ya dabi ya jeshi. Sawa, kama unavyojua ni dabi ya makocha ambaye ametoka Tanzania PRISON ameenda JKT. Unaona? Kwa hiyo ni dabi moja ambayo imejitosheleza vizuri tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, ni mechi ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo atakayefanya makosa anaadhibiwa. Sawa. Ni mechi ambayo tunaenda kukutana na wachezaji ambao wengi ni experience nako kule. Unaona? Ni wachezaji ambao wana uzoefu wa kila kitu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Yeah. Ni mechi lakini ina ugumu wa hali ya juu kwa sababu ni dabi.
Mmejipangaje sasa kuchukua?
Yeah.
Mmejipangaje sasa lakini kuzichukua alama tatu, kwa sababu JKT na wao wako vizuri, wanaweza kupata matokeo ugenini lakini pia na nyumbani.
Ndio maana nimekwambia kuwa ni mechi ngumu. Yaani jinsi tulivyo ni kama vile tunajiandaa kucheza mechi zile zingine zote.
Kwa sababu ligi ya sasa ni ngumu. Hakuna timu nyepesi kwenye ligi. Hakuna. Unaona?
Msimu huu ndio umedondoka sana. Ni msimu huu hamjaanza vizuri kabisa.
Ya, ni sahihi, lakini hujafuatilia vizuri sana. Sisi sio mara ya kwanza saizi kuanza kama hivi. Sawa?
Mnaweza mkaanza vibaya.
Ya, wakati mwingine unajua vile vilivyojipanga ndivyo unavyoanza. Lakini kadri unavyozidi kwenda ndipo unagundua makosa yako yako wapi. Kwa ukiwahi kusahisha yale makosa, kila kitu kinaenda vizuri. Na ninaamini kweli tumeanza vibaya, tunakiri, lakini Mwenyezi Mungu ataifungua mioyo yetu na nitawaombea pamoja na wachezaji wetu na mashabiki wetu.
Tutafunga.
Tutafunga kwa muda. Kila kitu kitakaa sawa, vijana watapata upako ule wa imani ili waende wakafanye kazi vizuri.
Haleluya.
Amen.
Shukrani sana.
Amen. Nashukuru sana.